Mambo vipi mdau wa soka? Ya bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza sijui kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na klabu ya Young African sasa hivi imeweza kutia kambi kule nchini Morocco kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Nazungumzia msimu wa 2021 2022, huku akiweza kudondosha majembe pale kwenye klabu ya Young African. Nazungumzia maboresho ya kikosi ambayo yanaendelea kufanyika, ukiweza kushuhudia kila siku wakiweza kuendelea kuweza kutambulisha vifaa vyao vipya kabisa kwa ajili ya msimu ujao. Unafahamu kwamba klabu ya Young African inashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kuweza kupata nafasi hiyo kwa kuweza kumaliza kwenye jedwali la ligi kuu Tanzania bara kwa nafasi ya pili. Unafahamu pia hayo ni mafanikio ya Young African kwa msimu uliopita. Pia wakaweza kuchukua kombe la Mapinduzi kule Cup kule Zanzibar. Pia unazungumzia washindani katika kombe la FA walipoweza kuishia katika hatua ya fainali, lakini bahati haikuwa kwao, wakaweza kupoteza mchezo huo. Sasa unafahamu kuhusiana na issue ya wachezaji sasa hivi wamekuwa wakiweza kuondoka kwenye vilabu vyao. Wameweza kushuhudia kwa Young African mchezaji kama Tuisila Kisinda na wengine waliweza kutemwa na wengine mikataba yao ikaweza kuisha. Sasa unafahamu kuhusiana na issue ya Mukoko Tonombe, moja kati ya viungo wa kabaji mahiri kabisa ambao wanapatikana ndani ya ardhi ya Tanzania, ambao wanapatikana katika kikosi cha Young African, ambao wamekuja kama wachezaji wa kigeni na kuweza kuongeza thamani ya klabu ya Young African pamoja na ligi kuu Tanzania bara. Sasa issue ya Mukoko iliweza kuzua taharuki kama wiki kadhaa zilizopita baada ya klabu ya FAR Rabat kuweza kuweka dau la shilingi milioni 600 mezani kwa Young African, huku akihitaji saini ya Mukoko Tonombe kuweza kutimkia kule nchini Morocco, ambaye amekwenda kule ndugu yake Tuisila Kisinda. Sasa kwa unaambiwa kwamba baada ya Mukoko Tonombe kuweza kuona dau hilo mara ya kwanza haikuwa na nguvu hivyo, lakini huenda nguvu ya mashabiki imeweza kumsukuma kutokana na mkwanja ambao amewekewa mezani. Unaambiwa kwamba mkwanja ambao amewekewa mezani unaambiwa unakadiriwa kwamba atalipwa zaidi ya mara 5 ya ule ambao alikuwa akilipwa pale Young African. Unafahamu kwamba Mukoko Tonombe kwa taarifa za ndani ya klabu ya Young African anapokea mshahara wa shilingi milioni 9. Kwa hiyo ukidawa mara 5 utaweza kushuhudia dawa ambao atakuwa akiweza kupokea Mukoko Tonombe. Na Mukoko Tonombe sasa ameweza kuzua taharuki baada ya kuweza kufunguka kuweza kuomba kuvunja mkataba na klabu ya Young African ili aweze kujiunga na FAR Rabat ya Morocco kabla ya dirisha la usajili kuweza kufungwa kabisa. Kwa hiyo Mukoko Tonombe ameweza kufunguka na nimekusogezea kile ambacho amekisema kuhusiana na yale ambayo yanaendelea sasa hivi pamoja na issue ya yeye kuweza kuomba kuvunja mkataba na klabu ya Young African. Anasema kwamba ili ni kweli nimeweza kuomba kuvunja mkataba na Yanga, ndo nahitaji ili kuweza kuondoka. Nimeomba mara kwanza waniuze, lakini naona kama wamekuwa ni wagumu kwa kutokana labda wanahitaji kuendelea kubaki na mimi, lakini mimi naona kwamba niendelee kutafuta changamoto sehemu nyingine, na ndio maana nimeweza kuomba kuvunja mkataba na Young African ili kuweza kuendelea sehemu nyingine ambayo nahisi maisha yangu yatakuwa na karia yangu ya soka itakuwa zaidi. Kwa hiyo kwa kile ambacho kinachoonekana hapa ni kwamba Mukoko Tonombe dau labda limemchanganya ama huenda matamanio yake ni kuweza kucheza klabu kubwa kabisa barani Afrika kama klabu ya FAR Rabat ambayo ina mafanikio takriban kama umeweza kuizungumzia FAR Rabat ni moja kati ya vilabu ambavyo vimekuwa zikiweza kupata mafanikio makubwa hata kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, vimekuwa vikiweza kutokea mara nyingi Sana. Sasa kwa hiyo weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unadhani Mukoko Tonombe anaweza kuondoka?